Nitaanzia hapa. Moja iliyo kuu sana, sikuwa na elimu ya fedha. Mimi nilikutana na fedha zikawa zangu, naamua kile nachotaka kuhusu fedha zangu, niwe nakosea niwe napatia, hakuna wa kunibadili. Na nilikuwa naamini mtu asiye na hela hawezi kunishauri mimi ambaye ninazo. Kwa hivyo ilikuwa ni moja ya sababu za kushuka, kwa sababu unapojiamini sana, usikilizi la mtu, unaweza ukajikwaa. Kwa hivyo nilienda hivyo hivyo, sisikilizi, vitu vikaanza kujionyesha dhahiri vyenyewe kwamba hapa bwana umekosea, mara kitu fulani kimeshindikana, mara kitu fulani kimeshindikana. Kikishindikana ndipo unapojua da, hii ndio hivi tena, ndio hivyo. Kilikufa cha kwanza, kikafa cha pili, cha tatu, cha nne, mwisho vyote ukijaribu kufufua hiki, kile kule kinadai ufufue, na kile kule kingine kinakufa, wanaokudai wanaongezeka.
Mm.
Hali ilikuwa sio nzuri.
Sawa sawa, nadhani umepata majawabu.
Napata majawabu.
Katika baraki nadhani sikuwahi kukuhoji kwenye mahojiano. Vitu vinaondoka. Kuna siku uliwahi kukaa ukaumia, ukalia na pengine kutamani hata kujitoa uhai?
Nimewahi kuumia sana tu kwa kuona hata watu waliokuwa wakiniheshimu, heshima sasa hakuna, hawaniheshimu ila wananidharau. Basi hiyo ilikuwa ikiuma. Unamwambia mtu kitu cha busara, anakwambia wewe tembea huko, wewe ulipokuwa na hela ulikuwa ukituambia habari kama hizo sisi, wewe nenda tu huko, kama una hela ya pombe sema tukununulie, lakini wewe sio mwenzetu hivi. Sasa kuna masimango yale ya kidogo kidogo, lakini yanauma sana.
Mm.
Ilikuwa nakuumiza? Umewahi kutoa machozi?
Mm.
Machozi mimi ilikuwa ni kawaida tu, naweza nikakaa hapo wewe ukashangaa natoka machozi.
Oh.
Ukiniuliza nini, nakwambia bwana wewe kaa tu. Machozi ilikuwa kawaida, watu walishazoea, wananiita lia lia.
Oh.
Wao walikuwa wakiamini kwamba kuishiwa ndio kunanitoa machozi.
Sawa, nitatamani sana umshauri anayetusikiliza sasa hivi ana mali kama ulizokuwa nazo wewe au amezidi kwa kiwango cha mali ulizokuwa nazo, anapaswa kufanya nini maisha ya kufilisika kama wewe?
Ndio. Asijichanganye kwenye maisha muflis, maisha ya kutaka sifa, ya kutaka umaarufu. Nafikiri hiyo ni adui mkubwa. Anatakiwa tu afanye vitu vinavyotakiwa kufanywa ili kuweza kuendelea. Kichache kikusanyike kiwe kingi, lakini kichache hicho hicho unachokipata unataka kujifanya we kifaru, unakitumia kama milionea, huwezi kufika. Kwa hivyo usifanye mambo kama hayo. Pata kiasi, tumia kiasi.
Huo ndio ushauri wako mkubwa. Wakati mimi unajua ni nadra sana kutazama, lakini siku mbili hizi kwa sababu watu walikuwa wanatuma sorry, ikabidi nianze kuangalia angalia kidogo, na kumekuwa na comments mpya karibia kila siku
Ikakubidi ukae kuangalia tena. Yes.
Zinaongezeka.
zinaongezeka. MZEEMAKOSA, moja kati ya comment nimeiona imejirudia zaidi ya mara moja ni watu kusema kwamba MZEEMAKOSA pengine alikuwa na pesa za nyoka, pesa za ushirikina, kwa hiyo zimeondoka.
Mm, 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 mm.
Hiyo habari ni ya kawaida sana kwangu. Wengine hunijia, Makosa, tuelekeze twende kwa babu gani ili tutoboe kama wewe mwenzetu.
Kama wewe.
Ulivyotoboaga.
Naambia bwana, mi hapo kutoboa na kukujua Mungu sagodi tu. Haya mambo ya uchulo uchulo yatakuangamiza tu. Ni kweli unaweza ukapata ukaonekana ukawa nazo, lakini Mungu atajitenga na wewe, na akijitenga na wewe vyote ulionavyo havitakuwa tena vya kwako.
Sawa. Kwa pesa zako zilikuwa za nyoka, si za nyoka?
Hapana, sikuwahi kutumia njia hizo kwa sababu ya imani yangu kwa Mungu toka mdogo ilikuwa kubwa, na nilikuwa naamini Mungu tu anaweza akafanya yote ninayoyahitaji, lakini si binadamu, si wataalamu, hapana.
Mm.
Wanawake lisika.
Mm.
Wanawake walichangia pakubwa tu, hasa kwenye matumizi ya muda, kwa sababu nilikuwa nao zaidi ya mmoja, na mimi sitosheki na huyu mmoja.
Mm. Matumizi ya muda. Okay.
Nikiwa naye hapa hesabu ni kwa muda mfupi, yeye hawezi kujua kumbe mimi napiga hesabu hapa. Sasa nikitoka hapa kwa Sabrina, huyu ngoja tuzugezuge hapa, basi ndio hivyo. Sasa ule muda unakaa na huyu, mnaongea kazi kule, mwendeshaji ndio mimi nayetegemewa, sipo, niko huku.
Zimelala. Okay. Uko bize na wanawake sasa.
Basi sehemu hiyo walichanga.
Mm.
Aidha nilichanga mimi kwa kuwapenda wao.
Wanawake.
Jana baada ya Diamond kukukabidhi pesa milioni, sehemu ya comments pia ziligusia swala la mwanamke. Wakasema tazama hata Bahasha kashika, Bahasha pia kashika mwanamke pale
Umekabidhi tena?
Mwanamke
aliyekuja naye.
Je, kwamba ni mwendelezo wa makosa yale yale?
Unadhani inaweza ikawa kosa tena, au watu wanaokuwa na hisia kwamba mwanamke uliye naye sasa pengine anaweza kukurudisha ulikotoka, unazijibia vipi?
Ukatoka tena.
Niliwaambia kwa sababu walikuwa wazi kwangu, waliuliza kila wanachojisikia kuniuliza. Niliwaambia, jamani, mambo hayo kwa sasa mi hapana, nina miaka 70. Sasa miaka 70, nguvu za mwili na tamaa zake kama vimeondoka, kwa hivyo sina tena utu ule wa zamani.
Mm.
Kwa hivyo huyu ni mke wangu na ndio anayelea kabisa maisha ya Makosa. Tunaye miaka 30.
Oh.
Kama ni kuchukizana, tumechukizana we, kupatana tumepatana we. Kwa hivyo kabaki yeye,
Kabaki yeye.
Okay.
walikuwepo wenye mizigo mizigo.
Bwana we. Namna gani pale?
Sasa hela zilipokauka,
Oh.
Mizigo ikaondoka.
mtu ana mzigo wake, wewe umekauka.
Umekauka.
Sasa anakuvumilia kwa lipi? Alafu akitazama kesho haioni.
Ndio.
Kwa hivyo
Ondoka, anapepea.
Anapepea.
anapepea. Kwa hivyo walipepea.
Sawa. Kwa hiyo aliyepo sasa hivi mnaenda
Ni salama.
Ndio huyo.
salama, yuko vizuri.
Ah, na alikuwepo toka zamani.
Miaka
Miaka 30 anasema.
Miaka
30
30.
30 walimkuta hao wenye mizigo mizigo.
Basi. Maskini.
wakamwacha.
Akavumilia.
Akavumilia peke yake.
Alafu wamemkuta wakawa na jeuri kama wao ndio wamekutwa.
Aya. Nadhani naomba niwaahidi kwamba nitafanya ya mahojiano yale tuliyofanya ambayo ndiyo yamekuwa yakienea sana. Ulitaja TRA. Kwa ambaye hakukuelewa, TRA wanahusika vipi kwenye
TRA.
Ukisikika kwake.
kufilisika kwako? Karibu.
Mimi nilikuwa na biashara tofauti tofauti. Nilikuwa na zahanati, nilikuwa na transportation vijigarigari.
Mm.
Sasa ukiwa na mkusanyiko wa namna hiyo, unatakiwa uwe unalipa kodi TRA kwa wakati. Usipolipa kwa wakati, TRA watakuchukulia hatua nyepesi nyepesi. Kwanza bwana, uwe unalipa kwa awamu. Ikishindikana hapo, kwa sababu ukiwa mfanyabiashara unayefilisika ni ngumu sana kuweza kutimiza ahadi. Kwa hivyo TRA wakashindwa, na mimi kudai wanadai, huo ndio ukweli. Wafanye nini? Vitu vya kuchukua mimi sina. Basi walienda kwenye akaunti zangu Nilikuwa na akaunti kama 4 tofauti, moja ikiwa ya forex,
Mm.
Mm.
unaweka hela za nje, unatoa hela za nje.
Mm.
Zote zilikuwa seized. Nikienda kuweka zinapokelewa, nikitaka kuchukua
Ila kutoa.
Zina haitoki.
wanaambia hela hapa haitoki.
Huh?
Sasa na wewe unafanya biashara, unatakiwa ukanunue kipuli nini nini, ndio kuisha huko.
Mm. Je, ulishawahi kurudi kwenye hizo benki labda na kuulizia kama pesa zako bado zipo?
Hapana, kwa sababu zikiwa seized mpaka ufanye utaratibu mkubwa ili kufungua, kwa sababu waliofunga si benki, wamefunga TRA.
Mm. Ndio.
Sasa uongee na TRA wafute deni lako au walipunguze.
Mm.
Ni watu wa kuelewa nao hapo ni TRA waliopeleka agizo hela za huyu zifungiwe.
Mhm.
Sikuwahi kwenda kwenye mabenki kwa sababu ilikuwa haina hata maana.
Mm. Okay.
Mm.
Bwana Lambert.
Na makadirio pesa ambayo pengine ilikuwa seized kwa haraka haraka unaweza ukakumbuka ni kama kiasi gani ambacho kilikuwepo benki?
Mhm.
Oh, kulikuwa nimesema akaunti tofauti
Tofauti tofauti
Yeah.
Mm.
umesema.
kwa jumla hivi mpaka mwisho nakuwa sina namna.
Mm. Mm.
Ukichukua huku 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 kama milioni 40 zilikuwa zinafika.
Mm.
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 Unajua kwa kipindi hicho ni pesa nyingi.
Ni pesa nyingi eh? Pesa nyingi sana.
Ni pesa nyingi kwa kipindi hicho.
Mm.
Hapo ndio.